Utumishi wa Umma. Kulingana na Kosikei, ufisadi ambao umekolea serikalini na hata katika sekta za kibinafsi umeathiri pakubwa utoaji wa huduma. Hata hivyo, Kosikei ametoa onyo kwa wafisadi kuwa chuma chao ki motoni.
Visa vya ufisadi miongoni mwa watumishi wa umma vimezidi kuongezeka, huku mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosikei mara hii akiongeza kuwa sekta za kibinafsi zimeanza kuathirika.
Incidences of corruption continue to plague the country's collective reputation. The public sector remains prominent in this dialogue. Unfortunately, the private sector has become an active, if not equal player.
Katika mkutano eneo la Naivasha ambao uliwaleta pamoja wadau mbalimbali kutoka serikalini na hata sekta za kibinafsi, Kosikei ameeleza kuwa mbali na ufisadi ambao umekuwa donda sugu, visa vya matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa watumishi wa umma vimeathiri shughuli za kutoa huduma kwa wananchi. Kosikei ameilimbikizia lawama idara ya kuajiri wafanyikazi kwa ongezeko la ufisadi kazini, huku akiwataka kubadili mienendo ili kurahisisha vita dhidi ya ufisadi.
And I think the people to blame in corruption institutions are HR professionals, because they don't do a lot of due diligence. You hire people, the following day they are corrupt. Where were you?
Ingawa ufisadi umezidi kukolea serikalini huku ukisemekana kudunisha hadhi ya wafanyikazi wa serikali na hata kulemaza utoaji wa huduma, mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosikei ameapa kutorudi nyuma katika vita hivi, huku akiwataka wananchi kufuata mkondo huo. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Naam, shukran Beatrice Kageha kwa taarifa.